Mtoto wangu Hasani kumwoa mtu mzima, yaani inaniuma sana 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 sana. Zipo dawa za mapenzi na Hasani kalishwa hizo dawa. Mtoto mdogo kwenda kuishi na mama mtu mzima amenizidi hata mimi umri miaka 50 na huko. Latifa kwa kweli ni mstaarabu, ni mtoto nimempenda kama mwanangu wa kike ambaye ameolewa na mwanangu wa kiume. Ni mstaarabu. Sema Latifa tatizo lake kidogo tu naona ana kaukali ukali, lakini katika nyumba lazima kidogo naye awe na kaukali kidogo, lakini
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida, chaneli hii kukuletea mikasa na matukio mbalimbali mtaani. Leo tupo na mama yake na Hasani. Kama umjui vizuri, huyu ndiye mama mkwe wa Latifa, yule dada ambaye amekimbiwa na mume wake, na yule mume ndiye ambaye amemuoa mama yake Hadija. Sasa tupo na mama hapa kuongea naye machache juu ya hili, na yeye ana mawili matatu anatamani kuongea na wewe. Habari yako mama?
Salama.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Okay. Mama bwana, kuna mambo haya yanaendelea. Kwanza poleni kwa misukosuko hii inayotokea.
Nashukuru, tunashukuru, nashukuru sana.
Okay. Mama, tungependa ujitambulishe kidogo. Wewe ni nani na hapa umekuja kama nani?
Naitwa Suzana Bi Muhammad.
Suzana Bi Muhammad. Na wewe ndiye tumeambiwa mama mkwe wa Latifa na ndo mama halali wa Hassan.
Ndio.
Okay. Kuna haya yaliyotokea hivi karibuni, Hasani kuvunja ndoa yake kwa sababu ya mama Hadija. Hili kwanza wewe kwako umelichukuliaje?
Yaani kwanza linaniumiza sana sana sana. Mtoto wangu Hasani kumwoa mtu mzima. Yaani inaniuma sana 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 sana. Nimemuita mara nyingi tu nikakaa naye, lakini mtoto kanikaidi, kawa jeuri, hanisikii. Lakini katika kumbembeleza na kumwambia aachane na huyo mama bado yupo naye. Ila huyu mama anatumia nguvu za kishirikina kumteka mwanangu.
Okay, mama, hivi ni kweli kuna habari ya ushirikina inaweza ikatumika katika mapenzi? Kwa sababu wewe ni wa muda mrefu kidogo, unaweza ukawa unajua kweli zinaweza zikawa zipo dawa za mapenzi.
Zipo dawa za mapenzi. Na Hasani kalishwa hizo dawa. Hamtaki mke wake wala hasikii kwa mke wake wala hata mimi nikimwambia jambo hanisikilizi. Hasani kanibadilikia, hata salamu hanipi mwanangu. Yaani kama ni dawa kwa kweli, yani kalishwa dawa kweli kweli. Mke wake mzuri, mtaratibu, kamuacha. Yaani inaniuma sana, inaniuma sana kama mzazi.
Okay, mara ya kwanza unapata taarifa kwamba kijana wako anataka kuvunja ndoa au mpaka amevunja kabisa ndoa yake kwa sababu ya yule mama, ulikuwa katika hali gani? Ulijisikiaje kwanza?
Nilijisikia vibaya mtoto mdogo kwenda kuishi na mama mtu mzima amenizidi hata mimi umri miaka 50 na huko. Ni aibu, na tena kwanza ananizalilisha sana. Sana ananizalilisha kama mama, anajisikia vibaya sana.
Okay, unasema umeona mama mtu mzima. Yule mama mnajuana kwa kiasi gani? Labda huwa mnawasiliana naye, unaongea naye, au ndio hivyo tu umemwona saizi kama ni mkwe wako?
Yule mama sina mazoea naye wala sina mawasiliano naye. Namuonaga tu, sina mawasiliano naye kabisa. Kwanza sitaki hata kumuona na wala sihitaji kuwa naye karibu kabisa. Ameniharibia mwanangu sana. Mwanangu sasa hivi hanisikilizi, hata kunisalimia salamu yenyewe tabu, nyumbani haji. Hapana, siwezi kuwa naye karibu.
Kipindi yupo kwenye ndoa na Latifa, ulikuwa unamuonaje labda Hasani, na saizi tofauti yake unaona ikoje? Saizi akiwa na huyu mama na kipindi kile akiwa na Latifa.
Hasani alikuwa anampenda mke wake, alikuwa anampenda sana mke wake. Sana sana. Kwanza yani walikuwa wanaishi maisha mazuri. Yaani wanangu walikuwa wanaishi maisha mazuri sana. Hasani na Hadija, yani maisha yao yalikuwa ni mazuri. Lakini tangu aingie huyo kidudu mtu huyo mtu mzima ovyo huyo, maisha ya mwanangu ndio yameharibika hapo. Ndani ya nyumba hakuna maelewano, mimi mwenyewe na mwanangu sina maelewano naye.
Okay, Latifa ni mkwe wako. Yukoje yani tabia zake huwa unazionaje? Ni mkwe ambaye mnaelewana tu vizuri au labda naye alikuwa ndio hivyo na ugomvi ugomvi?
Latifa kwa kweli ni mstaarabu, ni mtoto nimempenda kama mwanangu wa kike ambaye ameolewa na mwanangu wa kiume. Ni mstaarabu. Sema Latifa tatizo lake kidogo tu naona ana kaukali ukali, lakini katika nyumba lazima kidogo naye awe na kaukali kidogo, lakini mwanangu hana shida kabisa wa upande wa kike.
Mkwe wangu hana shida kabisa.
Latifa mnaelewana naye sana.
Sana sana mkwe wangu nampenda, nampenda sana kwa kweli, nampenda sana mkwe wangu. Hana shida ya aina yote, ila huyo mtu mzima huyo Hasani kwenda kutembea na mtu mzima ndio hicho kinachofanya ndoa ya mkwe wangu kuyumba.
Okay. Hili wewe unasema umelisikia na umeenda kumuonya Hasani. Wewe uliletewa taarifa na nani? Ni yeye mwenyewe Hasani alikuja kukutambulisha mama huyu ndiye mkwe wako, au uliyasikia tu kwa watu na kuamua kumuonya juu kwa juu?
Niliyasikia kwa watu na kumleta nyumbani, na kwanza ninavyosema hivi, hapa nyumbani kwangu mimi simtaki, sitaki kumuona.
Hakumleta nyumbani.
Mimi ninayemjua mkwe wangu ni Latifa basi. Mimi huyo mwingine simjui, huyo bibi mtu mzima mimi simjui. Simjui na sitaki amlete nyumbani kwangu.
Na yule mama umesema huwa unamuona tu. Huwa unamuona ni mama wa namna gani unapokutana naye? Ni mama mstaarabu? Kwa sababu kuna kipindi fulani Latifa alikuwa anamlalamikia mpaka mavazi yake. Vipi unapokutana naye huwa katika hali hiyo au kipindi kile alikuwa anamsingizia tu?
Hawamsingizii yule mama, kwanza hajiheshimu. Hajiheshimu hata kidogo. Kuanzia mavazi mpaka mwili wake. Hajiheshimu hata kidogo. Kwa sababu umri alioko nao yule mama sio umri wa kutembea na yule wa kutembea na Hasani au kijana yeyote mdogo rika la Hasani. Kwa hiyo hajiheshimu, kiufupi hajiheshimu kuanzia mavazi mpaka mwili wake.
Hasani ni mtu wa namna gani kwa ujumla, acha kabla hajaingia kwa huyu mama au hata kabla hajamuoa hata Latifa? Ni kijana wa namna gani wewe kama mama unamjua zaidi mwanao?
Mwanangu mimi nimemlelea kwenye maadili ya kimungu, ya kumjua Mwenyezi Mungu. Nimemlea kwa shida, nimehangaika naye, kasoma. Lakini mwisho wa siku hakupata ile elimu ambayo ingestahili kuwa nayo ya kuajiriwa.
Ya kusema ya kuajiriwa.
Lakini kaingia kwenye kujipatia kipato kwenye bodaboda, nikasema asante Mungu, pia nalo ni jambo jema.
Kweli.
Lakini sasa kinachonishangaza mwanangu sasa hivi kabadilika. Hakuwa hivyo mwanangu, alikuwa anakuja ananiita asubuhi, mama umeamkaje, salama, na chochote anachokuwa nacho ananipa. Lakini sasa hivi hata salamu hakuna. Mwanangu kabadilika, kabadilika, kawa jeuri jeuri.
Hamjawahi kuwa na ugomvi naye labda kipindi fulani, kwa sababu wako wanasemaga wanagombana sana na mtoto na mke wa mwanao. Wewe hajawahi kufikia kwamba labda mgombane kwa sababu hiyo, labda Latifa asababishe mgombane na mwanao?
Hapana, hatujawahi kugombana kabisa kabisa na mwanangu. Kuna makosa ya madogo madogo namuonya na mwanangu ananisikia, lakini kwa sasa hivi amebadilika sana sana. Lakini kilichombadilisha ni huyo mama mtu mzima kashamloga mwanangu. Mwanangu amelogwa, sio yule Hasani ninayemjua mimi, sio yule kabisa. Mwanangu kabadilika, kabadilika, kawa mbogo kwa mke wake, kwangu. Mwanangu kabadilika kwa kweli, lakini huyo mtu mzima ndo kambadilisha mwanangu.
Ni sawa. Sasa haya yameshatokea. Labda sasa tunafanyaje? Unaliacha hivi hivi lipite, unalalamika tu yanaisha, au wewe unachukua hatua gani?
Mimi namuomba Mwenyezi Mungu ambadilishe mwanangu. Kama ni dawa basi Mungu azigeuze, arudi akae na familia yake na mjukuu mmoja tu. Nilitegemea nitakuwa na wajukuu wengi, lakini na mjukuu huyo mmoja. Kwa kweli namuomba Mungu ambadilishe mwanangu, arudi tu kwenye maisha yake na mke wake waendelee kuishi. Na kama ananiona au ananisikia, mwanangu badilika, rudi kwa mke wako muishi.
Okay, na kubwa analosema ni kwamba yeye alichochukia kwa Latifa eti Latifa hajui kupika. Labda umewahi kushtakiwa vitu kama hivi, habari za Latifa kutojua kupika, eti hajui kupika hata chai?
Latifa anapika. Hayo yote tu ni nani hii, visingizio tu. Lakini mke wake anapika. Sasa kama hajui kupika mpaka anazaa naye mtoto, mtoto anakuwa mkubwa hivi, hajui kupika nini? Mbona hajawahi kuniambia swala kama hilo?
Na anasema amekaa naye miaka 9 kwenye ndoa.
Sasa miaka 9 kwenye ndoa hajui hicho chakula, si kila siku anapikiwa na huyo Latifa. Leo hii akione kibaya, hajui kupika. Wewe mtangazaji, hicho kinaingia akilini?
Hicho ni kitu kinachonishangaza nikiwakuta wenyewe sasa wakiwa pamoja, Hasani na huyu mwanamke huyu mama mtu mzima, yani wanafanya wanaonyeshana kama mahaba fulani, wanaimbiana nyimbo, vitu fulani ambavyo vya ujana ujana sana. Hili nalo kidogo alikupi ukakasi baba.
Hapo wanazuga. Kuna ugomvi mzito, mzito sana ndani ya nyumba yao. Hakuna maelewano baina ya Hasani na mke wake na mimi.
Okay. Okay, ni sawa. Sasa maneno gani unaweza kumwambia huyu mama?
Huyu mama ni mtu mzima, katoka kwao Mwanalumango, amesema alikuja kwa ajili ya binti yake Hadija, lakini matokeo yake kaja kuolewa na mwanao na wewe wakuite mkwe.
Mimi ninachotaka kumwambia, nataka nimwambie huyo kidudu mtu aachane na mwanangu. Aachane na nani? Na mwanangu. Amwache mwanangu atulie kwenye ndoa yake. Akatafute wazee wenzake huko Mwanalumango. Amwache mwanangu atulie kwenye ndoa yake. Hicho tu, sitaki kugombana naye. Ninachomuomba aachane na mwanangu. Akatafute mwanaume wa rika lake aishi naye. Mwanangu bado mdogo sana. Kwa nini amzeeshe? Kwa nini amzalilishe mwanangu? Mkwe wangu anahangaika. Matumizi ndio hivyo, kutoa kwa shida, kisa yeye. Sitaki, aachane na mwanangu.
Okay, tulisikia wao wapo katika hatua ya kupeana taraka na Latifa. Hasani na Latifa wanapeana taraka, ingawa Latifa anaomba msamaha, anataka hiyo taraka isitoke. Anataka aendelee kubaki kwenye ndoa. Labda ili wewe upo upande gani? Itoke taraka au warudiane tu?
Taraka ya nini? Hata Mwenyezi Mungu hapendi hiyo talaka, hataki kuisikia. Mimi ninachoomba tu wanangu warudi waishi, walee mtoto wao, waniongezee wajukuu. Mimi nishazeeka sasa, umri wangu ushazeeka. Wakae watulie, walee familia yao. Ninavyoona wanangu wanaishi vizuri, nasikia amani. Mwanangu tu warudiane, waishi, walee familia yao. Swala la talaka walifute, na huyo Hasani alifute kabisa swala la talaka kwenye akili yake kumpa Hadija.
Haya, ni sawa mama unaongea hayo. Labda sasa mkwe wako Latifa unamwambiaje? Kwa sababu yeye ni kama amekata tamaa, anaongea kwa unyonge sana mpaka tunahisi anaweza kajidhuru.
Mkwe wangu wala sikate tamaa, Mungu yupo atampigania, na mimi nazidi kuomba Mungu atafanya wepesi, talaka haitatoka na wataishi vizuri tu na mwanae na mume wake. Latifa anampenda mume wake, Hasani mwenyewe anampenda mke wake. Sema hizo dawa tu ndo zimemvuruga.
Sasa labda kama nyinyi watu wazima mnaona inawezekana kweli kuna dawa zimetendeka kwa ajili ya kuharibu hii ndoa, hamwezi na nyinyi mkafanya jambo kwa kutumia hizo hizo dawa naye labda haya mambo yakaisha?
Si tunamwachia Mwenyezi Mungu. Tutamuomba Mwenyezi Mungu tu.
Ndio. Okay. Wakati tunaelekea mwishoni mwishoni, labda unaweza ukatoa ushauri gani au maoni gani juu ya hili lote lililotokea, hasa lililokuja kwenye nyumba yako kabisa, mwanao kuoa mama mtu mzima kama yule na kuachana na mke wake aliyokuwa anapendana vizuri wa umri wake,
Mimi ninachotoa tu ushauri, mwanangu aishi tu, manake mimi mwenyewe maisha haya kwa kweli siyapendi yawe hivyo.
maisha yanayotokea sasa?
Sipendi kabisa, nakosa amani kabisa. Sina raha kabisa.
Okay, Bwana Hasani, ndivyo unavyoambiwa mama yako anakutaka urudi kwa mkeo Latifa. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe uwe wa kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.